Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, eba ni subscribe na kucomment na kushare link. Eba ni huyu ni Kibu Denis, Kibu D Prosper, mchezaji ambaye ameanza kwa ugumu akiwa Simba, lakini leo hii akiwa ameonyesha kwamba yeye ndiye lulu ndani ya klabu ya Simba. Klabu ya Simba inayosimamiwa na mwenyekiti bilionea Mo Dewji, na mpaka sasa Simba ndio klabu ya kwanza Tanzania kwa kubadilisha makocha, sio chini ya makocha wanane aidha sita ambao wameshapita. Ni wengi sana, na kila mwalimu akija na falsafa yake, lakini walimu wawili tayari wakiwa wameshamkubali Kibu Denis kwamba yeye ni bora, licha ya Mgunda ambaye hajajua falsafa ya mpira wa kisasa, ambaye alikuja kumbeza Kibu Denis na kumpa nafasi ya pili kila mara. Wanasimba kama wanataka kutambua na kuitambua timu yao kwamba ina uwezo mzuri kwa sasa, wampe Kibu Denis nafasi. Anaweza akafanya makubwa na makubwa na makubwa, kwani uwezo wake kocha Pablo Franco aliyetokea Uhispania, mtaalamu wa soka la Uhispania, yule ni kocha professional, aliambia wanasimba, acheni manunguniko na mambo mengi katika soka hili la hapa Tanzania. Huyu Kibu Denis ni mchezaji mkubwa, anaweza kufanya chochote kile. Pia vile vile Robertinho na utaalamu wake wote, mzee wa samba toka Brazil, aliamua kubadilisha mfumo wa Simba na kuona Simba bila Kibu Denis sio Simba ya sasa hivi, kwa sababu pale katikati ya Simba mido viungo tayari wameshachoka, na hii ni siri kubwa watu wana Simba hawaijui, lakini ukweli ni kwamba tayari Ntibazonkiza na Chama ni watu wameshachoka, hawako kwenye falsafa ya kisasa. Timu ilihitajika ipate watu kama vile kina Kibu Denis zaidi ya watatu aidha wanne katika safu ya ushambuliaji. Hii iliendelea kumpatia Robertinho Mbrazili mwenye falsafa ya samba. Ukiongelea Brazil, Uhispania ni nchi ambazo zina level kubwa ya soka duniani, na wale ndio wataalamu wa soka wanaotambua Uhispania, Brazil walikubali kwamba Kibu Denis anaweza. Nikimwongelea Robertinho na Pablo Franco. Lakini moja kwa moja uwezo wa Kibu Denis hujaishia hapo, amefanya makubwa. Mwaka jana ameonyesha mchezo mzuri dhidi ya dabi ya Kariakoo akiwa amesukuma mkwaju mkali sana. Leo hii yeye amekuwa ni lulu katika mechi za timu ya taifa, hawezi kuachwa kamwe, kwa sababu huyu ni kijana ambaye anaweza kurikava popote pale. Kama hujui uwezo wa Kibu Denis, ana uwezo wa kucheza kiungo namba 8, uwezo wa kucheza kiungo namba 10, kiungo mshambuliaji, ana uwezo wa kucheza winga namba 7 na winga namba 11 na 9 yenye mifumo miwili. Kuna tisa ya false namba na tisa ile ya kuganda. Huyu mwamba ni mwezo wa upigaji wa mashuti, ni kijana mwenye kilo 80 hadi 79 na ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali. Pia vile vile ni mzuri mpigaji wa vichwa. Tukiangalia magoli yake, Al Hilali ndiyo wanamjua Kibu Denis, wanajiuliza huyu ni nani? Kijana mdogo sana mwenye ana sifa ya kawaida, lakini leo hii ameendelea kuwa nyota. Na ili utambue kwamba Simba ilikuwa chini ya Robertinho, ilikuwa chini ya mfalsafa ya Kibu Denis, utagundua alipotoka katika mechi ya Yanga, pale ndipo utagundua kwamba Kibu Denis ndiye alikuwa mfalme wa Simba. Alipotoka na falsafa ya Yanga falsafa ya Yanga ikawa imeonekana, kwani ndiye alionekana kuchezewa rafu sana na Yanga Africa, kwani walikuwa wanaogopa, wanaojua mzuka wa Kibu Denis, kijana mdogo sana tena mtaratibu kuliko maelezo. Huyu ndiye anasemekana kwa mchezaji wa kwanza kuwa bora katika nizamu NBC Premier League nzima. Hana maneno. Arsene Wenger kwa mara ya kwanza alimgusa kijana mdogo aliyefanya makubwa, na akacha anamwambia kwamba wewe ni bora, wewe ni player ambaye utakuja kuisaidia Tanzania. Arsene Wenger.
Mara nyingi sana katika falsafa mbalimbali kikosi cha Simba anapokosa Kibu Denis kinakosa ladha aina yake, na hii Watanzania wengi walimbeza kwamba hawezi, hajui, lakini huyu mwamba amekuwa bora zidi ya ubora, na huyu sasa ndiye star wa Taifa Star Tanzania. Usidanganywe, Kibu Denis ni nyota ambaye inawaka na ni lulu kwa sasa, ambaye Tanzania inajivunia kuwa na Kibu Denis, kipaji kilichojificha, lakini leo hii kimekuja kuonesha mwanga na kuonesha kwamba Watanzania wanaweza popote pale anapokwenda Kibu Denis, yeye ni nyota. Al Hilal amefanya vizuri chini ya nani? Chini ya Robertinho. Huyu huyu Kibu Denis amefanya vizuri akiwa na Pablo Franco, yule aliyedharauliwa kwa muda mwingi alipokuwa Mbeya City, watu wakambeza, lakini alipoingia Simba watu wakambeza. Mwalimu ambaye alimuona hafai ni Mgunda peke yake, lakini hawa wawili naokwenda kukwambia ni walimu professional zidi ya Mgunda. Mgunda amekomalia soka la kibongo, hajajua kinachoendelea kisoka, kwani anakariri. Lakini wale walimu ambao hawako pale kwa ajili ya kukariri wanajua umuhimu wa Kibu Denis, mchezaji ambaye ana uwezo kupiga vichwa, anaweza kutupia mashuti yale ya mbali, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa. Huyu anasemekana Simba nzima ndiye mchezaji mwenye nguvu na mwenye mikiki zaidi ya wachezaji wote wa Simba. Hapo ndipo utagundua kwamba bado Simba inahitajika kuwasajili vijana wadogo kama ule mfumo wa nini wa Yanga. Kinachoisumbua Simba, nisikudanganye mtazamaji na msikilizaji unayesikiliza KC1 kwa sasa, Simba ni wachovu, hususan mido katikati, kiungo namba 8 Ntibazonkiza na Clatous Chama bado wamelala, hawana improve ya kisasa, wanacheza ule mpira wa kikongwe, na mpira wa kikongwe mara nyingi ni mpira ambao umechoka, na hii inakuja ni challenge ya kina Real de Madrid, Barcelona, Man City, wana wakongwe kina De Bruyne, lakini wakina Bernardo Silva, ila wanahitajika kuwepo vijana wadogo akina Rodri, kina Camavinga, kina Tchouameni, wakina Valverde. Unakwenda Barcelona mkuta Gavi, wakina Pedri. Wale ni vijana ambao wana level ya kisasa, wanawachemsha wale wakongwe. Lakini Simba bado wanang'ang'ana kutokujua mfumo gani wanaweza kwenda nao, na hiki kitu alikiongea Robertinho Brazil. Unapoongelea Robertinho, tambua kwamba ni mwalimu wa kimataifa, kwani ametoka katika nchi yenye kujua mpira ulimwenguni, ni Brazil. Ukiongelea bara la Ulaya, nchi yenye kumiliki soka nzuri ni Uhispania, alipotoka Pablo Franco ndani ya timu ya Real de Madrid. Huyu Kibu Denis kwa sasa afananishwa na DJ Drogba wa Afrika kwa sasa, kwani Drogba alikuwa mtu mwenye uwezo mzuri, mwenye uwezo, nguvu, mpigaji wa nguvu, vichwa vizuri, mpiga mashuti ya mbali, ni kama vile Kibu Denis ambaye sasa hivi Tanzania inakwenda kujitegemea huyu mwamba. Katika mechi ya wao na Algeria, Kibu Denis alionyesha kabisa na ikasaidia kwamba Taifa Star kufanyeje kupita na kuingia katika hatua ya nini ya makundi huko Ivory Coast. Subscribe na kucomment na kushare.